Zaidi ya vijana 6,000 kutoka kaunti 12 wamepokea masomo ya kifundi kupitia mradi wa ujuzi mashinani unaotekelezwa na shirika la NRT kwa ushirikiano na serikali za kaunti hizo.
Ilmaan waat, qaraan abdii waat, abdii kennee waat, galgal jedhu waat, kasittimaa waat, kacuunnichaa waat, waat ilmaan tooyye, salleessi moluu tooyye, abdii dheeraa tooyye.
Akizungumza mjini Garbatula katika sherehe ya kuadhimisha kufuzu kwa vijana 125, Tom Lalampa, afisa mkuu wa shirika hilo, alisema takriban shilingi milioni 100 zimetumika kufanikisha mpango huo.
Kusherekea na kucongratulate our graduates wetu ambaye walihitimu siku ya leo ambao ni 110. Hebu tuwapigie makofi. Tukiwa hapa mafunzo kama hii inaendelea kwa Garissa County. Tukiwa hapa mafunzo kama hii inaendelea katika West Pokot County. Tukiwa hapa kuna pia courses ya plumbing ambayo inaendelea kwa Kerua. Kufikia sasa zaidi ya wanafunzi 1,600 wamehitimu. NRT inafanya kazi katika kaunti 10 kwa Kenya na tunajaribu kusawasisha kutoka West Pokot mpaka Lamu. Tangu tuanze hii courses tumetumia shilingi zaidi ya milioni 150.
Mradi huo ambao ulianzishwa kusaidia katika kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamesababisha umaskini kwa wananchi wengi, unatekelezwa kwa ushirikiano na vyuo vya kifundi na wananchi wa mashinani. Vishal Shah, afisa msimamizi kitengo cha NRT Trading, aliwapa moyo wanafunzi hao na akasema kamwe athari za mabadiliko ya tabia nchi hazifai kuathiri mapato yao kwa vile wanaweza kujitegemea kupitia ujuzi wao.
Our goal is to improve the lives of our youth and our women. We can all agree now the climate is acting very differently. One way we can prepare ourselves is to get skills that are not reliant on the climate.
Wanafunzi hao walieleza furaha yao baada ya kufuzu na kupewa vifaa vya kuanzisha biashara zao.
Tumekuja hapa kujifunza, tuliona ni ngumu, tulidhani ni ngumu kwa sababu sisi wengine tulikuwa hata hatujai soma, hatuna masomo, tulikuwa tunachunga huko msituni ng'ombe tu ndio ile kazi tunajua, lakini ile ng'ombe jilali ilimaliza, ng'ombe imeisha, maisha ni ngumu, tukabaki hivyo bila chochote. Lakini wakati NRT walitusaidia wakaleta hii ujuzi Manyatani, alafu tukakuja kupata hii course, tulishukuru hawa sana kwa sababu tumefaidika, tumepata masomo.
Tumejua na mi nilikuwa nimechagua hii mambo ya electric. Hiyo siku nilikuwa nimeng'ang'ana na wanaume sana, walikuwa wamenikimbiza, walikuwa wamenitusi. Ati unajisikia mbona unachagua hii mambo ya stima nini, siuende kwa hiyo watu ya dressing. Nimeng'ang'ana, nimefanya, nimeitia bidii. Leo ni siku ya kugraduate, lakini before nilikuwa nimeenda kibarua ingine kidogo kidogo, nimepata pesa mingi.
At least tunaweza jisaidia. Unaweza jifungulia kazi yako. Umelearn shida za simu. For example, umeletewa simu kama haina sauti, unaweza at least tengeneza mouthpiece. Kama imeharibika charging system, unaweza badilisha. For example, kama simu wengi simu ikianguka kwa maji, unaweza tengeneza tena.
Nikikupa taarifa hii kutoka Garbatula, nite George.